Wewe mtazamo wako mara baada ya Robertinho kuachwa, pengine alistahili kuachwa ama pengine ni maamuzi tu ya pressure baada ya kupoteza game ya dabi?
Kwanza kuna msemo mmoja ambao alikuwa anapenda kuutumia sana ndugu yetu, kaka yetu, Mungu amlee mahala pema peponi, Ephraim Kibonde. Kwenye moment ambazo kulikuwa na story ya kocha kufukuzwa na klabu yoyote, ulikuwa unausikia akipenda kusema kwamba coaches are hired to be fired. Umeelewa? Akimaanisha kwamba makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Hiyo ndo imekuwa ndo kama trend, kama utamaduni. Lakini wanafukuzwa ndio kunakuwa na sababu kadha wa kadha. Moja kwa moja kufukuzwa kwa Robertinho ni kwa sababu timu ilifungwa mabao 5-1 na mahasimu wao Young Africans. Ila ukiangalia kwa muda wote ambao amedumu pale Simba na matokeo ambayo klabu imeyapata, haiji akilini kujua ni sababu zipi zilizopelekea kusitishiwa kibarua chake zaidi ya matokeo ya mchezo dhidi ya Yanga. Na ni mchezo mmoja ambao Simba alifunga goli 5-1, lakini kutoka Robertinho amekuja ameiongoza Simba dhidi ya Yanga kwenye michezo ulikuwa ni mchezo wa tatu, sawa. Alikuja mchezo wa kwanza akashinda mabao 2. Mchezo wa pili ilikuwa ni Tanga, ngao ya jamii, dakika 90 sare, changamoto ya mikwaju ya penalti akashinda. Mchezo wa tatu ndo huu. Kwa hiyo kwenye michezo mitatu dhidi ya Yanga ameshinda michezo miwili, amepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo bado still ana advantage dhidi ya Yanga. Lakini kwa sababu mechi hii ilikuwa na pressure kubwa, ilikuwa na matokeo ambayo ni nadra sana kutokea kwenye mechi baina ya hizi timu mbili, obviously ilibidi atafutwe mtu wa kutengenezewa sababu ya kupunguza pressure kwenye club, kwa sababu club bado inatakiwa endelee kuwepo. Robertinho akapewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo ni moja kati ya takwimu ambazo katika hali ya kawaida, kwenye picha ya kawaida huwezi ukaamini hiki kitu ambacho kimetokea.
Pengine kumfukuza Robertinho kutawarudisha Simba kwenye mstari,
Sasa inategemea, unajua hizi timu sisi mara nyingi huwa tunazungumza sana kwa kuangalia, yani tunasimama kwenye line za professionalism. Umeelewa? Lakini in the real sense hizi timu namna zinavyoendeshwa uko behind the scene, element ya professionalism inaweza ikawa applied kwa asilimia 10 au 15, and the rest inakuwa ni wana namna yao ya kuendesha kwa staili yao, yani bila kufuata nini uweredi. Na hii kuprove hilo ni moment kama hii, kwa sababu kwenye picha ya moja kwa moja takwimu zilivyo hauoni, si ndio, kwamba Robertinho amefanya vibaya, sio? Yes. Lakini hatujui huku behind the scene kuna vitu gani vinafanyika. Inawezekana kuna mambo mengine ambayo yanafanyika huko nyuma sisi hatuyaone. Kwa swali, kukujibu swali lako, kufanya vizuri kwa Simba ni kuyatatua hayo mengine ambayo yako nyuma ambayo sisi hatuyajui.
mfano kama yapi?
Mfano, mimi nikupe mfano. Siku chache kabla ya mechi ya Yanga na Simba, rais wa heshima alitangaza bodi ya ushauri ya washauri, ambayo ukiangalia ile bodi ilikuwa imejumuisha majina ya viongozi waliokuwa kwa viongozi wa Simba na watu wa karibu wa klabu ya Simba, zaidi ya watu 22, ni wale wale, umeelewa? Lakini maana yake kama unafuatilia kwa sana utagundua kwamba alikuwa anajaribu kuwarudisha wa watu kama kutokana na story ambazo zilizokuwepo kwamba kuna mpasuko kati ya uongozi wa sasa wa Simba na watu ambao wako nje, na inatokana na mchakato wa uchaguzi ulioisha kwamba uliwapasua Simba kwenye mapande mawili.